Vipi vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media channel yenu pendwa, channel ambayo huwa inawaletea tea bila mapendeleo, bila sides, bila filter. Na basi wapenzi wa bunge, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa, basi na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu tunapowaletea. Na basi kwa siku ya leo wapenzi wa bunge, nataka nimzungumzie Juma Jux. Yes, let's talk about Juma. Yeah, manake kuna watu wengi sana, story sana, DM zimejaa, watu wanauliza kama Juma sasa ameanza kutoka na Nelly Kamwelu ama ndiye anaitwaje huyo demu. Na kama mnakumbuka kuna wakati huyu demu alipostiwa na Original East ama East kwenye peji zake za Instagram kabla hazijaondoka, na wengine wenu mkatokea kusema kwamba huyu demu hayupo salama, kwamba hapo na matatizo ya kichwa, like yuko mentally ill. Personally siwezi nikamsemea. Mimi naweza nikasema kwamba mtu ni mgonjwa kama amejitokeza mwenyewe akasema ni mgonjwa, lakini mimi kumsemea siwezi, lakini wengine wenu mlitokea mkasema hivyo. Anyway, that was not the story. Story ilikuwa ni about Juma Jux. Yani watu wengi sana wanauliza maswali kwamba tuwajulishe kama Juma sasa ameanza kutoka na Nelly. Manake kuna hizi picha za Nelly katika birthday yake aliyosherekea akaalika watu, Juma alikuwa ni mmoja wao walioalikwa. Na basi katika hii party walipata kupiga picha, na hizi picha ndio ambazo zimezua maneno kidogo ama maneno kiasi, na picha zenyewe ameziposti Nelly, na basi watu wameanza kuuliza ama wanataka majibu wajue kama sasa Juma anatoka na Nelly au la. Manake vile Nelly ameonekana kumshika ni kama anayetaka kumbusu. Lakini wapenzi wa bunge, mimi nataka niwaambie huyu Nelly I think huwa anashika kila mtu hivyo. Manake hata ukiangalia hizo picha zingine ameshika watu hivyo. Yani inaonekana hii ni tabia yake, hata kwa wanawake anawashika hivyo kabisa. Yani unaweza ukafikiria, ukimuona ameshika mwanamke utafikiria wako na mahusiano zaidi ya hapo, which I don't know, maybe she likes both women and men. Yani yeye mwenyewe ndiye anajua, hatuwezi tukajua, pengine anapenda wote. Pia nataka niliweke hili wazi kwamba hizi ni stories za DM na haya ni maswali ya DM. Hakuna mtu aliye na uhakika kama Juma Jux anatoka na Nelly ama hatoki na Nelly, na hatuwezi tukamhukumu just because of the pictures, manake Nelly inaonekana ni tabia yake kabisa kukumbatia wanaume hivyo kwa ukaribu sana, yani kama yule anataka kuwabusu kabisa. Lakini pia kwa observation zangu hata wanawake anawakumbatia hivyo hivyo. But anyway wabunge, manake tumemuongelelea Jux, I mean tumemuongelelea Juma Jux. Nyi mnaonaje? Mi naona kama tangu Vanessa amemwacha Juma, Juma amekuwa anatapatapa kama uji wa wimbi. Yani Juma amekuwa hana msimamo kabisa. Amekuwa hana msimamo kabisa, yupo pale yupo hapa. Yani hata hakuna mahusiano yake yoyote yanaketi zaidi ya miezi mitatu. Yani yupo pale yupo hapa, haeleweki na hakuna kitu cha maana kinaonekana akiendeleza. It's not like before wakati alikuwa yuko pamoja na Vanessa. Sasa sijui kama kumove on kwa Vanessa kumempiga kofi moja hapo akabaki amechanganyikiwa au ndo vipi. Ila sijui, maybe he needs help, lakini anaonekana ni mtu ambaye amepotea kidogo ama ameteleza kidogo kwa sasa hivi, amepoteza mwelekezo kidogo. Manake hata kutrend pia amewacha kutrend, hata akifanya nini, yani hatrend kabisa. Yani ni kama kuna kitu kimesimama. Kuna kitu kimeharibika mahali. Mimi binafsi sijui ni kitu gani, ila mimi ninahisi kuna kitu hakipo sawa na Jux. Maskini ya Mungu mwenzake asha move on, ashaendelea, yeye yupo karibu kuanzisha familia, lakini Jux yuko anatapatapa kama mwehu fulani hivi. Basi sisi kama The Original East Media tunamuombea ama tunamtakia kila laheri. He should find himself and come back to being normal, the Juma Jux that he was before. Na basi wapenzi wa bunge, ndo tufunge chapter. Mimi Kujibu swali lenu, maoni yangu ni kwamba hata Juma Jux angetoka na Nelly, mimi sioni kama wanaendana, ila hilo sio tatizo langu, wao wenyewe ndio wanajua. Basi mheshimiwa mbunge, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usisahau kucomment, kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.